Ile swala la ndimu na limao amini na kahawa asubuhi, kama nilivyosema is about insulin, sawa. Ngoja niwaambie watu ambao mnakunywa vile vitu kwa lengo la kupungua. Homoni inayofanya usiwe unapungua ukiachana homoni zote, insulin namba moja, sawa. Insulin ikiwepo kwenye damu yako hata kwa kiwango kidogo kiasi gani, inazima mchakato wote wa kuchoma mafuta, sawa. So ndio tunasema sometimes fanya mazoezi ukiwa una njaa, tunasema uko kwenye fasted workout, kwa sababu itasaidia mwili wako kutumia mafuta halisi na sio kutumia calories ambazo zipo na sio yale mafuta kuzuiliwa kuchoma kwa sababu ya insulin. Ukishakula ile ndimu hata tone moja kwenye kahawa yako, mwili wako unahesabia kile chakula, sawa. Insulin inakuwa inatoa release kwenda kupambana na ile ni sukari, kwa sababu end product yake hata hiyo limao unakula ni sukari pia, sawa. Nasema ni fructose, sawa. Ndio inaweza spike sana insulin, lakini insulin inatoka, na insulin ikiwepo kwenye damu, hata ufanye mazoezi vipi, hata ulukeluke vipi, huwezi kupungua. Na unajua nini kinatokea insulin ikiwa ina spike muda wote? Haijalishi utakuwa mwembamba kiasi gani, haijalishi utakuwa unafanya mazoezi kiasi gani. Kama unakula kula ovyo, ikiwemo kutumia ndimu asubuhi, ndimu mchana, ndimu jioni, unaweza hata usiwe umekula siku nzima, unaweza kupata kisukari. Mtu anakuja kusuka na type 2 bwana. Kivipi alikuwa elewi? Dr. Janabi anasema kula mara moja, kula mara mbili, lakini watu ile ndimu hawachukuli kama sehemu ya chakula. Ile chai ya tangawizi hawachukuli kama sehemu ya chakula. Kitunguu saumu hakichukuli kama sehemu ya chakula. Dafu hachukuli kama sehemu ya chakula. Juisi ya mua hachukuli kama sehemu ya chakula. Matunda hachukuli kama sehemu ya chakula. Kwa hiyo tunajikuta tunakosea vitu vingi, information nyingi. Okay? Mkimsikia Dr. Janabi ana make sense sana, lakini kwa sababu watu wamemchagua kummock, ndio mwili wake genetics yake ni mtu mwembamba, mnaweza wote kama mtakuwa vile. Mimi sili mara kwa mara, na throughout the years nimeendelea ku maintain misuli yangu. Okay? Hizi body ambazo tunazionaga huko, of course ndio wanatakiwa kuwa na mwili mzuri. Sawa, kwa kula protini halisi. Jitahidi kuto spike your insulin. Ukishaweka ndimu, ukishaweka na kahawa yako asubuhi, ndio ni kitu kizuri. Ndimu na vitamini C. Kahawa ni nzuri. Lakini nini kimetokea? Tayari mwili wako unahesabia kama chakula. Na unajua nini kinatokea ukishakula ndimu asubuhi? Unaanza kusikia njaa baada ya muda mfupi, kwa sababu insulin itapanda itashuka. Itapanda itashuka. Unaanza kusikia njaa mara kwa mara. So take care of yourself, kwa sababu hiyo ndimu unaokunywa hata tone moja inapandisha insulin yako. Na insulin ikiwa juu huwezi kupungua. Insulin ni ikiwa panda mara kwa mara ni insulin resistance, ndio utapata kisukari.